MwAnA kWeTu aliamka asubuhi ya siku hii akilini mwake akibebwa mzega mzega na taswira za majaji wawili wa Mahakama ya Rufaa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Majaji hao ni Jaji Jacob Mwambegele na Mheshimiwa Jaji Dr. Paul Kihwelo. Taswira hizi za jamaa hao wawili kutoka Mahakama ya Rufaa ya Tanzania ilimjia tu MwAnA kWeTu kwa sababu moja kubwa. Maana katika dawati la MwAnA kWeTu nyumbani kwake kuna dawati la ujamaa. Kulikuwa na nyaraka 7 za sheria ambazo zinawahusu hawa majaji wawili, yani Mheshimiwa Mwambegele na Mheshimiwa Dr. Kihwelo. Kwanza kulikuwa kuna vitabu hivi: A Compendium of Child Sexual Abuses Cases of Tanzania and Ireland, a Short Version, Institute of Judicial Administration, Lushoto. A Compendium of Child Justice Cases, Institute of Judicial Administration, Lushoto. Na Exploring Judicial Cultures in Tanzania, na hii ni ya Institute of Judicial Administration, Lushoto, Tanga. Hivi vyote ni vitabu vitatu vimeandikwa na Jaji Dr. Paul Kihwelo akiwa kiongozi wa chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto mkoani Tanga. Hii, msikilizaji wangu, ni taswira nambari 1 iliyombeba mzega mzega MwAnA kWeTu. Taswira ya pili ilikuwa nyaraka 4 za sheria na kanuni kutoka Tume Huru ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza, kanuni za uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura za mwaka wa 2024. Kanuni za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi kwa mwaka wa 2024. Sheria ya Tume Huru ya Uchaguzi ya mwaka wa 2024 na sheria ya uchaguzi wa rais na wabunge na madiwani ya mwaka wa 2024. Kwa hakika nyaraka zote 7 MwAnA kWeTu alizipata mkoani Dodoma ambapo kulikuwa na shughuli ya sheria. Huku hizi nyaraka za Tume Huru ya Uchaguzi alipewa bure, lakini hivi vitabu vitatu vya chuo cha uongozi wa mahakama MwAnA kWeTu alinunua.
Jabulani, Jabulani, the people sing and dance. Jabulani, there's always just a chance. Jabulani, for you to find romance. Jabulani, I said you can sing and dance and love and feel. Jabulani, yes, you can sing and dance and love and feel. Jabulani, Jabulani, the people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
MwAnA kWeTu akiwa na taswira ya pili ya bure na taswira nyingine ya nunua, huku hii taswira ya nunua ikiwa ni ya Jaji Dr. Kihwelo na bure ni kutoka kwa Jaji Mwambegele. Taswira nunua ilionyesha kwamba hawa chuo cha uongozi wa mahakama Dr. Kihwelo wanavitunga vitabu na kuonesha kuwa taasisi yao ni ya taaluma na wanatunga vitabu hivyo vya sheria ili jamii ijifunze. Huku MwAnA kWeTu akitafuta nakala tepe, yani ile soft copy ya vitabu hivi, lakini MwAnA kWeTu hakujaliwa kuvipata. Kwa hakika tangu MwAnA kWeTu anunue vitabu hivi vya chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto Tanga, ameshavisoma kwa kina, na huku hizi kanuni za Tume Huru ya Uchaguzi MwAnA kWeTu pia amezipitia neno kwa neno. MwAnA kWeTu akiwa na tafakari yake juu ya Jaji Dr. Kihwelo, taswira ya nunua na ya chuo cha uongozi wa mahakama Lushoto mkoani Tanga, wao wanatoa elimu ya sheria tu kwa vijana wanaokwenda hapo, huku wakitoa mafunzo kazini hadi kwa majaji. Naye ndugu yetu Jaji Mwambegele, yeye na taswira yake ile ya bure ya zile nyaraka zake za Tume Huru ya Uchaguzi, wanatoa huduma kubwa ambayo kwa hakika inatoa mwelekeo wa taifa letu la Tanzania kila unapofanyika uchaguzi mkuu kwa ngazi ya udiwani, mbunge na rais.
Naelewa vema mafunzo haya, zingatieni, kwa sababu tumo njiani kwenda kwenye uchaguzi mkuu wa rais wa bunge na madiwani wa mwaka 2025, mwaka huu 2025 itakuwa mwezi wa 10 kwa tarehe ambayo tutatangaza.
Tambueni kwamba dhamana mliopewa si ndogo, ni kubwa sana. Ili uchaguzi mkuu uwe huru na haki, sio kwamba unadondoka tu, unategemea pia maandalizi. Sasa ninyi kuja kwenu hapa ni katika maandalizi hayo ya uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba mwaka huu 2025. Msije mkadhania jukumu mliopewa ni dogo. Mmeteuliwa kufika hapa na kushiriki katika mchakato huu baada ya kupitia kwenye mchakato mkubwa. Zilikuwepo tanuru na chujio kuchuja, ninyi mkaonekana mnafaa. Sasa nawasihi kwamba mtapokuwa mnatekeleza majukumu yenu, tekelezeni kwa weledi, kwa ufanisi, hasa kutokana na jinsi ambavyo mmefundishwa. Nimesema ni mchakato, ninyi mtaenda kuwafundisha hasa watendaji watakaokwenda kwenye vituo. Ninyi kutoka kwenye kata hizi 21 mtaenda kuwafundisha watendaji wa sasa. Nimeambiwa watakuwa watendaji ninyi mko 21 na wale wako 404. Sasa nyinyi msipoketi vizuri mnachofundishwa hapa, na ninyi mtaenda kufundisha vibaya. Kwa hiyo zingatieni kile ambacho mnafundishwa, ili hatimaye ninyi mkafundishe vizuri, na hatimaye zoezi la uboreshaji wa daftari la kudumu wa wapiga kura uwe mzuri. Halafu hatimaye mwezi Oktoba kwa tarehe ambayo itatangazwa, uchaguzi uwe mzuri, uchaguzi utakaokuwa wa huru na haki, sio kwa bahati mbaya, lakini kutokana na maandalizi tunayofanya hivi sasa. Niwasihi tu kwamba pale ambapo mtaona kwamba mmepata changamoto katika shughuli yenu hii ya leo na kule mtakapokwenda kufundisha na hatimaye labda kwenye zoezi lenyewe, msisite kuwasiliana na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Vijana wangu wametapakaa kote sasa mkoani Ruvuma, Njombe, Songwe na Rukwa kwa ajili ya zoezi hili litakalofanyika kwa siku 7.
Hapo hapo MwAnA kWeTu akamweka kando ndugu yake Jaji Dr. Paul Kiwelu wa Chuo cha Uongozi wa Mahakama Tanga na kumsogeza karibu Mheshimiwa Jaji Mwambegele na Tume Huru ya Uchaguzi nchini Tanzania.
Yahaya unaishi wapi? Kwani jina lako halisi nani? Yahaya eh. Maskani yako Kinondoni, nyumba namba haijulikani. Yahaya eh. Yahaya unaishi wapi? Kwani jina lako halisi nani? Yahaya eh. Maskani yako Kinondoni, nyumba namba haijulikani. Yahaya eh. Huyu kijana mwenzetu kila siku tupo naye maskani, anakula ofa za watu, anapoishi hata hapajulikani. Tumetafuta, tumeuliza, hakuna ajuae anavyozuga, anavyopita, si umdhaniaye na fanani kabisa na fiksi anazofanya, akidanganya kwa kina, unaingia kingi unafata, kumbe ana hela longolongo nyingi. Yahaya unaishi wapi? Kwani jina lako halisi nani? Yahaya eh.
MwAnA kWeTu akajiuliza, je, mwenendo wa Tume Huru ya Uchaguzi nchini Tanzania kwa sasa unaridhisha? Nini maoni ya baadhi ya Watanzania waliokutana na MwAnA kWeTu katika kipindi hiki? MwAnA kWeTu alimkumbuka jamaa mmoja ambaye alikutana naye, na jamaa huyu alisema maneno haya: Kaka Makwega, sisi mambo mengi tunayafahamu, hasa wa nyakati za uchaguzi. Unajua uchaguzi wa serikali za mitaa, kuna pahala kulitokea vurugu, watu wakaenda pale. Awali hakukuwa na ugomvi, wananchi wamepiga kura vizuri kwa amani. Shida ikawa wakati wa kutangaza matokeo. Jamaa walipoenda tu ndiyo matokeo yakatangazwa, vurugu kuanza tangu mgombea mmoja na wasimamizi wa uchaguzi, na hilo likaleta maneno na vurugu tele. Vijana wa polisi walifanya kazi yao ngumu na vizuri kwa tabu sana katika eneo ambalo hakukuwa na ugomvi. Chama kimoja kilishatazama kibla kikiona kimeshindwa kabisa. Gari walilopanda likapata nyufa ya kioo kutokana na kurushwa mawe na wanakijiji, huku waliosaidia kutangaza matokeo wakakimbia na kurudi walipotoka. Na Mungu bahati, kioo hakikuvunjika, lakini kioo kikawa na nyufa. Ndugu huyu anasimulia kuwa kama angetangazwa aliyeshinda, kwa hakika wananchi wasingefanya vurugu, wala gari lisingerushiwa mawe, kioo kisingepata nyufa na wala risasi hewani lisingerushwa, na kule ni kuhatarisha amani ya eneo husika kusingali kuwepo. Gari lililopata itilafu baadaye liliulizwa kisa nini. Maelezo yalitolewa na majibu yakawa kwamba hilo sio tatizo. Lakini jamaa waliokuwepo siku ya tukio wanasema, je, kama wananchi wale wangeweza kuvunja kioo na kuwadhuru waliokuwa hapo, ingekuwaje? Kama mmoja wao angeumia vibaya au kufariki, je, ingekuwaje? Au jibu lingekuwa hilo hilo, hilo sio tatizo? MwAnA kWeTu anasikiliza hoja hizo moja baada ya nyingine, kisha jamaa huyu akasema malalamiko ya Watanzania dhidi ya tume ya uchaguzi zilizopita ni sahihi, na inawezekana malalamiko ya sasa dhidi ya tume huru ya uchaguzi yakawa pia sahihi. Inawezekana Jaji Mwambegele hana shida, moyo wake ni mwema, lakini shida yake Jaji Jacob Mwambegele anafanya kazi na watu ambao hawafahamu tabia zao. Yeye amekaa mahakamani na kuhukumu kesi, huku wanasheria wa pande mbili wakimpa taarifa, kisha na yeye anatoa hukumu. Jaji Mwambegele kama mwenyekiti wa tume huru ya uchaguzi alitakiwa awe huru wa kuchagua watu wa kufanya nao kazi, tangu mkurugenzi wa tume huru ya uchaguzi, wasimamizi wa uchaguzi ngazi ya mikoa, wilaya, majimbo na hadi vituo vya kupiga kura.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru mama tena kwa kufungua demokrasia, na juzi nimeona vyama 18 vimesaini. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu wote tukachukue fomu kuanzia tarehe 1 ili tuweze kupimwa na wananchi na tuweze kuingia kwenye michakato na wananchi waweze kuhakikisha kwamba wanabadilisha uongozi mbovu, wanaweka mtu yule wanayemwamini. Lakini lipo swala lingine la rushwa. Niwaombe wananchi kupitia mkutano huu ama jukwaa hili la Bunge, mtoa rushwa ni kansa moja kubwa sana. Kwenye maandiko matakatifu rushwa imekataliwa mara tatu, lakini pia hata sheria zetu rushwa hazitakiwi. Sasa wananchi, unapopewa rushwa na mtu, isiwe ndoa ya kufunga naye. Wewe chukua rushwa, kaa kimya, alafu za kwako kwenye akili sasa kufikiria kwamba hii rushwa niliyopewa huyu hana mapenzi mazuri na mimi, mwisho wa siku usimpe kura kabisa, ili kusudi ajue kabisa kwamba unajua na tunajielewa vizuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nipende kukushukuru wewe. Ninajua na wewe unaingia kwenye michakato hii ambayo tunategemea kuingia wote. Mungu akubariki, Mungu akusimamia sana mwenyekiti, na wewe ukavuke salama. Imani yangu tutarudi pamoja mwenyekiti. Lakini cha msingi tumtangulize Mungu. Cha msingi tumtangulize Mungu mwenyekiti. Hata faula tutakazoanza kuzicheza huko baada ya bunge letu tukufu kuvunjwa tarehe 27, najua kila mtu atatoka na sura yake hapo. Kwa watu muombe Mungu, lakini vile na vyombo ambavyo vimepewa kutusimamia kama marefari wetu, haki ndio kitu pekee ambacho kitatuvusha salama. Kwa sababu hata vurugu huwa zinaanzia pale haki inapokuwa haipo. Ukisoma hata jinsi vita zinavyotokea nchi zingine, Chanzo kabisa haki, ukikuta haki imepindishwa lazima vurugu itakuja tu. Ndio maana mimi nasemaga kipaumbele changu mimi ni haki, amani baadaye. Mtu akivunja haki yangu lazima tuvurugane, mambo ya amani yatakuja baadaye. Kwa hiyo nitoe wito kwa wale wote viongozi waliochaguliwa kutusimamia kwenye uchaguzi huu, watende haki ile ya Mungu. Mimi Maganga, kama kula zangu hazitoshi ziache hivyo hivyo, zikae hivyo hivyo, usiniongezee wala kuniibia rushwa kula. Nikiwa nimeshinda ziache hivyo hivyo, kula zangu zikae hivyo hivyo, kwa sababu mimi siamini katika haramu kwenye maisha yangu. Haramu mimi ni mtu wa halali. Kwa maana hiyo, na wabunge wenzangu niwaombe tusiwe na ubaridi wala unyonge, twendeni tukapambane na tuhakikisha tunatafuta haki ya Mungu, na tukipata haki ina maana taifa letu litazidi kuwa la haki. Tukipata haramu ina maana na taifa letu litakuwa haramu, kwa sababu tulipatikana kiharamu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru Mungu, nikushukuru sana, niwashukuru watu wote mlionisikiliza. Asanteni sana na Bwana awabariki sana.
Jaji Mwambegele mwenyewe asiingiliwe na taasisi yoyote ile kufanya kazi hiyo, huku akisaidiwa na taasisi za dini kulifanikisha zoezi hilo. Vinginevyo tume huru haiwezi kufanya kazi na watu wale wale wenye tabia zile zile wanaoamini kuwa hilo sio tatizo.
Idadi ya kura zilizotangazwa na Tume ya Uchaguzi kwa wagombea mbalimbali wa nafasi mbalimbali zina tofauti kubwa na uhalisia. Kwa mfano, mgombea ubunge wa jimbo la Temeke kwa tiketi ya CUF Bi Zainabu Mndolwa yupo hapa, alipata kura 0 katika kituo ambacho yeye na wanafamilia yake ya watu 7 walipiga kura, kwamba hata yeye mwenyewe hakujipigia kura, ameshikwa kweli na kwamba CCM ilivyokuwa imara na hivi, na yeye kawapigia kura CCM, kwamba hata yeye ile kura yake ambaye alijipigia yeye mwenyewe na wanafamilia nayo haikutokea, amepata 0 kwenye kituo alichoenda kupiga kura. Maana wizi ulivyofanyika, hata aibu hawana watu hawa. Ni hatari, ni balaa kuzidi corona.
Din din di, di di, din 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 di, di di, zen din din di, di di, din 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 di, di di. Nanipa nafasi kuendelea na sababu ya kuamini unatakiwa uishi, oh, bila kujali wanafikiria nini. Sababu siangali nyuma na sitorudi nyuma. Fandanula fitosambia ndoto zimetimia. Din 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 di, di, zen din din di, di, din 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 di, di. Niliwezaje kutoa vyote ili hali wewe ulinyima vyote? Kama ni jipu lilivimba zaidi, nikasahau chizi huwaponi kama chozi mvuani. Hatimaye kumekucha, milembe nimekushusha, na geti likifungwa naondoka ndindindi. Zen din din di, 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 din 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 di, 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 zen din din di, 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 din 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 di, di, di. Hatua kwa hatua ngazi nazipanda, nayo makovu yameniimarisha. Moyo mfukoni, tabasamu mdomoni, furaha yangu oyaja kwanza, mambo yote nimeyavua chini, nimeyatua kikomando. Din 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 di, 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 zen din din di.
Inaharibu sana hata heshima ya majaji kutoka mahakama za Tanzania kuwa wasimamizi wa uchaguzi kila baada ya miaka 5, lakini nyakati za uchaguzi kura feki zinazagaa mitaani, mabegi kwa mabegi. Hilo linajenga dhana mbaya kuwa pengine hata majaji wanaopewa jukumu katika tume ya uchaguzi na wao wanashirikiana na uhalifu huo. Ndugu huyo akasema kuwa kama kweli Jaji Mwambegele ana nia njema moyoni mwake na Mungu wake na kulinda jina lake na heshima ya mahakama ya rufaa, yako mambo mengi alitakiwa kuyafanyia kazi mapema, lakini hayajafanyiwa kazi hata moja. Mojawapo ni kuwatilia shaka baadhi ya watendaji wa tume huru ya uchaguzi. Anachoweza kufanya kwa sasa, Jaji Mwambegele anatakiwa kujiuzuru tu na kutoka nje ya mchezo, maana uhakika wa watu watakaofanya nao kazi kuwa wana nia njema ni ngumu. Yeye alikuwa mahakamani na watu wanaofahamu baadhi ya watu kwa tabia zao nyakati za uchaguzi zikifika. Kwa hiyo kujiuzuru itakuwa salama kwake. MwAnA kWeTu anawaomba wasikilizaji wake wahifadhi haya makala.
Na Rais Magufuli. Kwa hiyo sasa hivi hapa tunazichoma moto, tunachoma moto kura zote hizi, kura za CCM, kura zote za CCM tunachoma moto.
Kura za nani? Kura za nani?
Choma moto, choma moto, Choma moto.
Hizi kura zote CCM. Kwani msishinde kihalali?
Kakimbia.
Amekimbia, kazitelekeza kakimbia. Mambo vipi?
Poa poa.
Pigeni moto, tunachelewa. Hizo hapo jamani, tunachoma moto. Tutaziweka vizuri.
Fungue zote.
Fungua, fungua. Tusaidie sasa.
Wewe hizo choma tu.
Choma moto zinachoma hapa sasa hivi. Ili ionekane kama kura zote zimepigiwa CCM hizi. Kura ngapi? Hamna aliyezihesabu.
Hebu choma
Zote hizi zimewekwa.
Hizi hapa zote.
Choma na hizo takataka za semi na CCM na za nini?
Hizi hapa zote wamepigiwa CCM hizi hapa.
Choma kaka, choma moto, choma moto.
Chomeni kura, haya manani yao ya semina.
Choma yote, choma yote. Choma yote.
Mpaka kitumbua, Mpaka kitumbua.
Choma yote.
Mpaka viazi. Choma
Washa basi naona unatetemeka.
Washa vizuri babu.
Zimepigwa nyingi mwanangu. Ya Mungu, uchaguzi gani huu? Uchaguzi gani huu jamani?
Tumekamata kura, tunachoma moto. Tunachoma moto, tumekamata kura. Round about hapa. Round about. Jimbo la Kawe, jimbo la Kawe.
Tunachoma moto kura hizi, kura zote za CCM tunazichoma moto. Tunachoma moto.
Na Gwajima, hizo hapo tunachoma moto zote tumekamata hapa.
Kura za Gwajima, kura za Mheshimiwa Rais hizi.
Kura Gwajima mnaiona hiyo?
Hiyo. Kura ya Gwajima hiyo hewa.
Waumini waje mpigie.
Hiyo hapo. Tunazichoma moto.
Leo t-shirt yake hii hapa.
Choma.
Na gongo za sanitizer wamekuja nazo na sanitizer. Na sanitizer.
Building church and university. Oh yeah. Deceiving the people continually. Yeah. Me say them graduating thieves and murderers. Look out now, they're sucking the blood of the sufferers. Yeah. Tell the children the truth. Tell the children the truth. Tell the children the truth right now. Come on and tell the children the truth. Tell the children the truth.
Kwa hakika kila baada ya miaka 5 wa Tanzania tunafanya uchaguzi mkuu, na hii ni haki yetu ya kikatiba. Hakuna mwaka hata mmoja Watanzania tulishindwa kupiga kura. Kweli katika historia ya Tanzania uchaguzi haujawahi kukosekana, lakini chaguzi zinapofanyika sauti za wizi wa kura zimeinuka na kulia mno.
Wanadai mahindi haya, wanadai mahindi hayo, kama mnavyoona eti ni mahindi, maboksi yamejaa kura, wanasema ni mahindi. Ndugu zangu, hii ndio Tanzania ndani na nje ya nchi.
I've been risking my life all these years, protecting you from all the wrongs you did. I did all this because of your promises. Promise me that you will die where I die. Promise that when trouble comes my way, you're gonna be there. But when the trouble comes and knock in I door, you will not there to be found. When trouble comes and knock in my door, you will not there to be found. The world is turning around. Yesterday become tomorrow. When life is said to be true, and truth said to be lies. Like a preacher in church who preaches until tears run down his face. But when the sun goes down, he's a hooligan. When the sun goes down, he's a witch. And he's doing all this in the Creator's name.
Swali la MwAnA kWeTu linalobaki, je, Jaji Mwambegele uko kwao alikozaliwa, je, ni bingwa wa kufanya miujiza? Iwe miujiza ya dini au miujiza ya mazingaombwe ya mila zetu? Je, Jaji Mwambegele ataweza kuzuia hali hii? Na je, ataweza kuja na mwarobaini wa haya? Kwa ukweli wa Mungu, MwAnA kWeTu hana hakika na hilo.
The future becomes the past. There is no truth in the world. No truth. When man gonna in the church, but the man of you life, and when I man gonna in the church, but the man of you life. No.
MwAnA kWeTu upo? Kwa hakika hii ni tafakari ya MwAnA kWeTu juu ya Tume Huru ya Uchaguzi nchini Tanzania, ambayo imembeba MwAnA kWeTu tangu nyaraka zile 7 za sheria nyumbani kwake, zikasafiri na wewe msikilizaji wake tangu kwa Mheshimiwa Jaji Dr. Paul Kihwelo na hadi kwa ndugu yetu Mheshimiwa Jaji Jacob Mwambegele.
Jaji Mwambegele, wewe ni ndugu yetu. MwAnA kWeTu anatambua hilo. Mheshimiwa Jaji, tunakuomba uyasikilize makala haya mara tatu, kisha utazame na dhamiri yako mbele ya Mungu. Huku wako watu wanaosema kuwa hilo sio tatizo. Hao wanaosema haya ni watu hatari mno. MwAnA kWeTu upo? Je, makala haya ni yahitaje? Taswira mbili za majaji wawili, hilo sio tatizo? Au Jaji Mwambegele anapaswa kujiuzuru? MwAnA kWeTu anachagua Jaji Mwambegele ana wajibu wa kuachia ngazi. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Kinda la ndege nimetulizana kwenye kiota changu, tena sina mawenge, nipe ubawa wako ndo shuka yangu. Kama pombe mwenzako mi umenilewesha sembe si dengu, tena bonge la boya mi kwako nimefika makoko matandu. Sina mapepe ya mbuzi macho mbele nyuma, ina tulivua kondoo mwendo na inama hey! Sina tamaa za jogoo kutaka kila tembe niwe naye, wivu ni donda la roho, shida gani upone nyama ya kangaro ukinipa nala sikinai kushiba sawa nini oh samaki ngalala nikajichoma mwiba na kangaro ukinipa nala sikinai kushiba sawa nini oh samaki ngalala nikajichoma mwiba mama ya doa nitakupa chikimani bado nipo nawe hadhira kwa fanani wakikutia doa nitakupa chikimami bado nipo nawe hadhira kwa fanani. Kwanza unanipetipeti mapenzi ya Tanga ahe, kwenye bedi sitoki unavyonikanda wendo Tanga na mimi mlingoti nifunge na kanga ahe, nisitue kijoti usijeleta janga naona baridi oh, lanisa kama wendo koti koti kwenye yetu ligi oh, tukikutana unani kochi kochi mami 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 oh, unanikosha mwezi oh, kwenye lavu naongeza malavu nafanya na data mwezi oh, mami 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 oh, unanikosha mwezi oh, ukishika ndevu kitoma sababu nafanya na cheka mwezi oh, nyama ya kangaro ukinipa nala sikinai kushiba sawa nini oh, samaki ngalala nikajichoma mwiba na kangaro ukinipa nala sikinai kushiba sawa nini oh, samaki ngalala nikajichoma mwiba kutia doa nitakupa chikimani bado nipo nawe hadhira kwa fanani wakikutia doa nitakupa chikimami bado nipo nawe hadhira kwa fanani. Wikiendi twende wapi? Chagua na kupa nafasi, gari utupande farasi, kiasi tugonge glasi. Wikiendi twende wapi? Chagua na kupa nafasi, gari utupande farasi, kiasi tugonge glasi. Yeah, yeah.